Katika kuadhimisha Siku ya Haki za Binadamu Afrika, Kituo cha Haki za Binadamu LHRC kimetoa wito wa kulinda na kuheshimu haki za binadamu na imelaani vitendo vya kukamatwa na kuumizwa kwa Watanzania wasio na hatia, hasa wanawake wanaojihusisha na siasa katika kipindi hiki cha uchaguzi havikubaliki, kwani ni kinyume na mikataba ya kimataifa ambapo Tanzania ni nchi mwanachama.
Wito wa kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya haki za binadamu Afrika, tumeangazia masuala mbalimbali yanayoikumba Tanzania siku hii ya leo. Kila tarehe 21 Oktoba ya mwaka huwa ni siku ya haki za binadamu Afrika. Tofauti na siku ile ya haki za binadamu ya dunia nzima ya tarehe 10 mwezi wa 12. Hii ni ya Afrika pekee. Kwa hiyo wakati tunatafakari hali ya haki za binadamu hasa kwa Tanzania, tukawa tumegundua mambo yanayoendelea ambayo ni vizuri tukayasemea kipindi hiki. Na masuala hayo yamekuwa yakipatikana hivi siku za karibuni, na tumeyapata katika vyombo mbalimbali vya habari mkiwemo, lakini pia na vyombo vya habari vya mtandaoni kuhusu matukio hayo ambayo kimsingi yamekuwa yakikiuka haki za binadamu na utawala bora. Nitatoa mifano michache. Kwa mfano, usiku wa tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 iliripotiwa taarifa ya kukamatwa, kupigwa na kuumizwa kwa katibu mwenezi wa taifa wa Baraza la Wanawake Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Aisha Machano. LHRC kwa kweli inalaani vikali sana vitendo hivyo vya kuumizwa, kwa sababu mtu kukamatwa sio tatizo. Kukamatwa ni kitu cha kawaida na ni halali kukamatwa. Changamoto tu ni pale ambapo utakamatwa na kuumizwa. Hiyo ndio kukiuka haki za binadamu. Mtu kuwa kukamatwa kwa kuwa arrested sio tatizo. Mtu yote anaweza kukamatwa, hata sisi tulishawahi kukamatwa kwa sababu za kazi na tukawekwa ndani, lakini changamoto ni kufanyiwa vitendo vya ukatili ambavyo jeshi la polisi limevikiri.
LHRC pia imesema kuwa vyombo vinavyohusika kutoa sheria pindi vinapomkamata mtu afikishwe mahakamani ndani ya muda uliotolewa.
Lakini sisi tuendelee kusisitiza kwamba nchi yetu ni nchi ambayo inaongozwa kwa mujibu wa sheria ambayo tumezitunga wenyewe na tumeagree kama taifa kuzifata. Kwa tuziombe mamlaka zetu za dola zinapokuwa zinamtuhumu mtu kwa kosa, nchi ni ipo kisheria, basi mtu akamatwe, apelekwe mahakamani, mahakama isikilize ushahidi wa jamhuri na upande wanaolalamikiwa, na mahakama itoe maamuzi kwamba mtu huyu ni mkosaji au sio mkosaji. Lakini kujichukulia sheria mkononi kwa kweli inakuwa sio sawa. Kwa kama mtu ni mkosaji, twende mahakamani, mahakama iamue kwa mujibu wa ibara ya 107A ya katiba yetu.